Sasa unajua inawezekana na ishu yenyewe ilivyokaa. Unajua ishu hii ya madeni inatakiwa labda waseme jamani, yeye tunadaiwa, tuchangieni, watu ndo wajue.
Ndio.
Unajua washabiki wenyewe kwa wajui labda kama klabu yao inadaiwa, ambayo kiukweli kabisa klabu kubwa kama Yanga haiwezi ikatoa tamko kama la hivyo, kwa sababu kwanza itakuwa aibu kwao. Kwa hiyo ndio maana hawawezi kuchangisha. Ila sasa kwa hii ishu ya faini, kwa sababu huwaga inatangazwa, inatoka taarifa. Kwa hiyo pale wanaanza kuikamata mainfluencer, washabiki, sijui nini bwana, wanapush tuchangieni, changieni timu yetu, watu wanachanga.
Ma-influencer wanapush.
Na klabu yenyewe inakaa kimya, manake klabu yenyewe nayo inabariki. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hiyo issue inaonekana kama washabiki tu wanaamua kujitolea kuchanga, si ndio? Kwa hiyo viongozi wanabariki. Ila sasa zikija situation kama hizi za kudaiwa na wachezaji sijui makocha, unakuta sometime wakiondoka, inaleta sasa maswali kwa wale watu wanaoamini inawezekana wanachanga alafu viongozi wanakaa kimya, inawezekana klabu haina kitu. Ila sasa inakuja majibu kwamba hamna watu wa klabu wamewaacha kwa sababu washabiki wamefanya kwa mapenzi yao. Ila sasa ikija taarifa hizi za kudaiwa sasa nyingine, ndio hapa sasa inaanza kuwafikirisha watu, au ni kweli klabu haina hela hii? Umeelewa vizuri? Ndio maana watu wakichangisha, wakipigwa faini, watu wakichangisha inabariki.
Ndio.
Huku kwenye faini hizi, huku wachezaji madai hawawalipi mpaka wanakuja kufungiwa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo watu ndio hiyo itakayowapa maswali ya kujiuliza, inawezekana kweli timu haina hela hii. Umeelewa? Kama ingekuwa ina hela, haya madeni yasingekuwepo kila, unajua kila, yani Yanga ni mara kwa mara. Yani karibia kila mwaka lazima sasa hivi imekuwa taarifa ije. Yani kama sio mwaka huo basi ukipita huo unaokuja na kuja taarifa ya kudaiwa. Na manake nini? Manake wanajua wanachokifanya. Kwa sababu ikiwa kila mwaka labda kila baada ya misimu miwili na kuja taarifa kama hii, manake nyewe mnajua wapi ambapo mnapopakosea.
Sahihi.
Kwa hiyo inavyokuja tena hiyo taarifa hiyo, manake hii ndio imeshakuwa mchezo wenu. Na inawezekana kweli labda hamna hela kweli ya kumlipa. Kwa sababu kama anadai mchezaji au kocha, manake pale mnavyoachana naye si ndio mnamalizana, ili baadaye mnampa stake zake ili asije kusumbua.
Mumpe stahiki zake.
Sasa ukiona hii inajirudia najirudia, maana yake watu hawaachani na hawa wachezaji au makocha vizuri, yani kwamba ile mmempa stake zake nenda, yani kama vile watu wanaachana kiuni tu. Umeelewa vizuri, kiolela olela, ndio baadaye mwisho wa siku watu wanakuja kudaiana. Kwa sababu unajua zamani huku ilikuwa vilabu vyote hivi karibia wapo wanayo hiyo michezo, lakini kama umeona sasa hivi karibia miaka 5 sijui mpaka 6 Simba na Yanga na Simba na Azam haujasikia haya mambo ya kufungiwa fungiwa.
Hakuna kabisa.
Umeelewa? Manake hawa watu wamesha advance sasa hivi. Simba na Azam wametoka huku kwenye mambo ya ujanja ujanja, sasa hivi wako kiprofessional zaidi. Watu sasa hivi wapo kwa ajili ya maendeleo ya mbele. Ndio maana sasa hivi ukisikia sijui kocha sijui mchezaji katoka Azam katoka Simba, usikii tena anadai. Watu wanamalizana, anaondoka. Umeelewa? Juzi kati hapa tulisikia issue ya Pantev sijui kaja mjini anawadai Simba, inawezekana Simba walimalizana naye akaondoka. Ndio maana hujamuona Simba kwenye mkeka ule.
Ndio.
Maana yake Pantev itakuwa naye walifanya nini? Walimalizana naye.
Haraka haraka wakaona tuue jambo tu.
Hakutaka yafikie huko mbali. Sasa huku Young Africa pamoja na viongozi wao na mazuri yote wanaoyafanya, lakini hii situation wakiendelea nayo hivi itawatia sana doa ilama.
Inawaharibia.
Itawaharibia sana sana. Yaani itafanya kiongozi labda mkubwa anamtaka kutoka nje mchezaji au makocha wakitaka kufanya naye kazi, labda kama kuna mchezaji labda au kocha katika hii, yani hii huu mkeka wao yupo ambaye alikuwa anadai, let's say labda Okra, so ulisikia Okra Magic kutoka Ghana.
Yes, yes.
Sasa inawezekana kwa labda kuna mchezaji anatokea Ghana alafu labda Simba, Yanga na wao Azam wanamhitaji. Tunajua kuna ile mtu anatafuta ushauri kwa mwenzake aliyewahi kupita hapa. Bwana Okra, bwana mimi nataka kwenda Yanga pale, vipi pale? Mtu akwambia wale bwana usiende.
Madeni.
Wale tunakumbuka mwenyewe hela yangu, wale usiwakumbuka walifungiwa wale kwa ajili ya langu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema hapa bwana, kumbe sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi hii huku. Kwa hiyo hiyo situation wasipoiangalia Yanga inaweza baadaye ikawaharibia. Unajua sio sifa nzuri. Hapo tunaweza tukaongea kuna mshabiki tu wa Yanga akaona tu unaisema timu yake hapa na nini, lakini sisi tunazungumza kwa sababu tu ya timu yao wenyewe, yani inajitia doa ambalo halina sababu yoyote ya msingi.
Akatukana nini?
Wao wenyewe kwanza waoni aibu kila msimu wao.
Kila msimu ni
Ukiangalia ule mkeka unasijua kina Fountain Gate, sijui timu za Dodoma, sijui yeye ndo mkubwa peke yake yuko pale.
Dodoma.
Umeona vitu vya aibu hivyo Lama. Yaani ile sijui angalia wazee timu zilizokuwa pale, afu yeye ndo mkubwa wa kazi kakaa pale. Kila siku lazima awepo na vijana wake. Na Fountain naye tayari naye kama kashalisishwa.
Kashakuwa chronic sasa huyu.
Na Fountain na wewe.
Kila muda yupo.
Maana pale mimi kuna mtu aliniambia tu ule mkeka, mimi nikamuuliza Yanga yupo, akaniambia yupo. Nikasema kama kawaida kumbe. Sasa mwisho wa siku sasa hivi ukisikia tu klabu zimefungiwa lazima ujue Yanga atakuwepo hapo.
Unajua Yanga Fountain, unajua lazima
Yani siku imefungiwa utajua Yanga yupo. Sasa sio picha nzuri kwa Young Africa. Young Africa timu kubwa, inabidi itoke huku. Siku tunaona mikeka, tunaona wakina Fountain Dodoma, tunajua hawa bwana timu ndogo hizi hazina hela. Sasa wewe mahela kibao, kama una washabiki ndani ya masaa 8 tu wanakuchangia milioni 31.
Milioni 31, yes.
Alafu ukisikia sasa madeni yenyewe utasikia milioni 40, sijui 80, ambazo hela kwa Young Africa usajili tu wa mchezaji mmoja tena anachukuliwa kutoka Coast sijui wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa inawezekana labda ukasema labda sijui imedelay hela au sijui imekuwaje. Malizeni vitu kwa wakati. Yaani hizi nani mambo mengine haya wanataka tu ndo tunasema kuchafua tu brand yao wenyewe.
Sawa, tuzungumzie pia kwenye upande wa swala la kuchangia na kwenyewe. Hii ipoje Mnolela? Sijapata mawazo yako kufahamu kwa kile ambacho amekifanya Young Africans kupitia wanachama wake. Kuna baadhi ya comment nikisoma watu wengine wanasema kwamba maybe ile haikuwa real, ni propaganda tu. Ikifika muda admin kaambiwa posti bwana milioni 20, posti bwana milioni 30, lakini kwamba watu wametoa kweli, pengine watu baadhi wanaamini ile ni propaganda tu imetengenezwa ili Young Africans waonekane wanachama wake kama wamechangia, pengine ni Yanga wamelipa wenyewe tu.
Mimi bwana, kwa upande wangu iwe wamelipa wenyewe au wamelipa wanachama, mimi kwangu hiyo sio issue kubwa kwangu, wala sio story kwangu. Mimi Lama story kwangu, na nimezushaongea narudia hapa tena. Mimi nitakuwa tofauti sana na watu ambao wanaiangalia sana ile issue ya faini kuliko kuangalia yani kiini chenyewe. Yani watu wanaangalia walipoangukia Yanga au waangalie walipojikwaa. Yani tuangalie hapa nini sababu ya Yanga iliyosababisha mpaka wakapigwa ile faini. Sijui unanielewa. Hili ndio tatizo kubwa kuliko Yanga kuchanga ile hela ya ile milioni 30. Ile Yanga watachanga kila siku wakiamua, na uwezo huo. Sababu iliyosababisha Yanga kuchanga vile ni nini? Ni kwenda kubadilishia nguo katika nyumba ya mtu ambavyo sio vyumba halali ambavyo vimepangwa na bodi ya ligi, si ndio?
Jumba la maajabu.
Ehe, wenyewe wanaita jumba la maajabu. Sasa mimi pale ndo kuna kitu tutazame. Why Yanga wameenda kubadilisha nguo kule? Yanga walisema kuna, yani wao kwa sababu za kwenda kule, kwa sababu kwenye vile vyumba walikuwa kuna viashiria ambavyo wao walikuwa havielewi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi kuna wimbi kubwa hili la kupuliziana madawa, sijui tunasikia sasa hivi Azam juzi vyakula huko, umeelewa vizuri?
Yes.
Sijui tulisikia Azam sindano, nakumbuka sijui tukasikia sijui huku Amani matobo yale yametobolewa.
Na TRA si ndivyo?
Tunasikia sasa hivi hadi timu ndogo watu wanagoma kwenda vyumbani.
Ni kwamba hapo kuna mzizi sasa, kinachotokea pengine lilozungumzwa lipo kweli, watu walifanyia kazi.
Kwa hiyo sasa haya mambo yanazidi kuwa makubwa. Kwa sababu Yanga wao wanakuambia sisi tulivyoona hivyo viashiria ndo tukaenda kubadilishia nguo kule, mwisho wa siku tumefanikiwa, tumepata alama moja ambayo tulikuwa tunaitaka. Sasa mshabiki ukishamwambia kwamba hapa kulikuwa kuna situation ya hii, kusikia kuna dawa labda nini, tukaenda kule, nia yetu sisi mechi tushinde au tupate alama moja, tumefanikiwa. Alafu kwenye kufanikiwa kwao ndo unakutana na adhabu. Washabiki watakuwa lazi kuchanga tu kwa sababu wanaamini ile adhabu wamepigwa viongozi wao, timu yao, kwa sababu ya kuipambania timu na kupambania furaha zao. Kwa hiyo hili watasema hili janga ni la kwetu wote, ngoja na sisi tulivae.
Sahihi. La kwetu, yes.
Umeelewa? Kwa washabiki wa Yanga pale wamefanya ile kwa furaha na kwa uchungu wa timu yao, kwa mapenzi.
Na kwa mapenzi pia.
Yani sisi timu yetu Mlitaka je iathirike?
Kama wanaona tungepoteza mchezo ingekuwa maumivu zaidi.
Kama tungepoteza mchezo ingekuwaje? Yaani tungeenda kule labda kweli kulikuwa kuna hiyo dawa. Wachezaji wetu wangeenda uwanjani wangechezaje? Umeelewa? Kwa hiyo mimi washabiki wa Yanga kwenye hili lama sina shida nao, nimewaunga kabisa mkono. Wako bega kwa bega na timu yao, wana haki kabisa ya kuchanga kwenye hili. Kwa sababu kama viongozi walifanya hivyo, walisikia hivyo hizo situation wakaona njia nzuri ni hii ya kupatia matokeo. Wapo sahihi, na wakiona inawezekana wafanye. Mimi kwangu kila siku wapigwe faini ila matokeo wapate, kama wenye mpira wao wasipoamua kulifanyia kazi ili swala linaloendelea sasa hivi kwa kasi mno, kwa sababu hii tunasema ni kwa kasi mno. Juzi wachezaji wa Azam wamelazwa. Watu unajua, ili watu mnacheza na uhai wa watu, ujue sumu sijui za kupulizia sijui kwenye vyakula, huwezi jua mtu mwili wake una matatizo gani, mwili wake upoje. Utafanya vile vitu tutakuja siku kupoteza uhai wa mtu kwa masiala tu. Kwa hiyo mimi wenye mpira wao, bodi ya ligi na TFF, ili swala linazidi kila siku kuota mizizi. Hemu wajaribu kidogo kulifanyia kazi. Unajua unaweza tukachukulia tu hawa Yanga wamelalamika, afu hawa Simba unajikuta kwa mfano wanalalamika Yanga, wewe uko Azam, labda uko Simba, unaona shauri yao wapigwe hiyo faini.
Simba, Azam.
Lakini haya maswala sio mazuri. Hata siku unakuta wewe Simba unaenda kucheza, wenzako wamekuwaini wao wamewapulizia. Na nyinyi hamtoingia kwenye vyumba, mtaenda kuvalia sehemu nyingine, nyinyi mtapigwa faini.
Inakuwa ni faini tu vile vile.
Umeelewa vizuri? Siku itakuja Azam hivyo hivyo, sijui itakuja sijui Mbeya City. Kwa hiyo hapa issue kubwa ni haya maswala yaishe, yani yakome. Mbona zamani timu zilikuwa zinaenda vyumbani Rama?
Haya mambo yalikuwa yapo kabisa.
Baada tu hapa katikati tu ndio tukaanza kusikia mara masindano mara sijui nini, ndio tukaanza kusikia mambo haya, watu wanaanza kugoma kwenda vyumbani. Kwa hiyo wao wenye mpira ili doa wao ndio watakaosababisha lifutike au liendelee. Yaani wanao, kwa sababu uwezo wa kudhibiti wanao, uwezo wa kuweka kwenye kila mechi wakaguzi ambao wanaweza kukagua hii harufu au kuna vitu hivi visitokee, wanao uwezo huo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi rai yangu wenye mamlaka ya mpira, hebu waangalie hili swala kwanza kabla ya kuanza kuwapiga piga faini Yanga, kuwalaumu na nini. Hebu waangalie hawa wanafanya hivi kwa sababu gani? Umeelewa vizuri? Na ujue mwanzoni sisi tulikuwa tunaweza tukasema propaganda na nini, mbona hatujaona mtu? Lakini sisi tulivyoona juzi issue ya Azam ile kwamba kuna sijui watu wamelazwa kule, ndio tukaona kweli hivi vitu lama basi viko serious. Viko serious kweli.
Bwana MNOLELA, nikushukuru kwa siku ya leo.
Na mimi pia ndugu yangu.